Crazy. So hi, and where are you watching this one from, guys? This time we are in Inglewood, USA, California. We are enjoying some amazing football. Belgium and Iran deciding that the only event we'll be enjoying here, guys, ni one thing and one thing only, guys, a red card. So say hi, guys. At least we enjoyed 4 goals in the Spain match, guys, versus Saudi Arabia. Looks like we have some work here to be done, guys, by both teams. So say hi on the chat, guys, and tell us where you're enjoying your football from. Iko fiti mbaya. Jaba juice. Wanaziita abuse bitters.
Bado wanaziuza.
Bitter herbs. Zile za kina Musa. Unajua Musa alikuwa na mse wa mariba. Mse wa chini ya mna.
Mtu wa zile mariba za burning bush.
Unacheza mzee. Musa.
Mariba moto moto.
Musa hadi aliambia wasee ati aliseparate nini? Red Sea. Na pengine guys walitumianga maboats kuvuka. Alafu next generation inzaliwa Musa anawaambia, oh, mlipita katikati. Katikati ya nini?
Ya maji.
Ati ikakauka.
Ya maji.
Unajua matope iko under sea? Matope tu.
Layers, layer, yani
Before upate solid land kwa sea mzee. Musa.
usifanye Musa hivyo.
Musa, Musa, Musa.
Usifanye Musa hivyo jamii.
Acha niongeze wazo.
Wachana na Musa.
Musa, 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 Musa. Matope iko kwa sea guys, matope. Kusema ukweli kama rive tu rive.
Huwezi nini, hizi kauka instant.
Uko chini. Unasikiaga wasee ati kwa rive ukosea ufike huko chini utoki. Matope. Inaitwa quick sand.
Yo, ukikanyanga you go nini.
Nashika. Sawa na Israeli sijui tuseme aje.
Walifanyiwa kweli na Musa.
Usikia walitumia boat ile ya Nuhu. Hizo matime haikuwa imeharibika kabisa.
Plus lazima kulikuwa na strategy ya kuvuka.
Na hiyo ya Musa ya kuseparate maji man. Kwa kipindi. Ni gani rahisi? Si hata afadhali kutengenezea wasee mabot wazipate hapo waingie wavuke kuliko kuseparate maji. Ni gani rahisi? Ni mtaseparate maji afu sasa mngoje ikauke. Kama siku mbili. Juu ni kwa desert tukatai inaweza kauka but kaa siku mbili. Sana walikuwa na kimbizo.
Nini?
Si unakumbuka walikuwa na kimbizo mzee.
Alikuwa on the run.
So hakuna siku mbili za kungoja. Hiyo story ya Musa guys mnaiona aje? Alikuwa amekiwasha ama?
Burning bush.
Musa alikuwa the royalty, ndio ujue hiyo kitabu iliandikwa na the royalties. Was it a must that huyu msee ametoka kwa royalty ndio kuwa maana? So you have to create it. Hata kama kuwa ametoka kwa royalty lazima umcreate. Na unaona hadi Yesu ana insistingia alitoka kwa familia ya David. Juu binadamu anapendanga kupea greatness a root of another greatness.
No.
Hawezi kuwa great peke yako, hawezi kubali.
Wanakuwa wameshikanisha bloodlines. Hiyo bloodline moja.
Lazima wange insist waseme inaenda hadi kwa nini? Na sisi tunajua mzae wa Yesu ni Jose. Na Jose ni msee mfiti.
Jose naye ni msimfiti.
Hakuwa ihepa usikii.
Oh, weather.
Unacheza first born, first born man. Wanakuokota ukijuanga.
Ah,
Unamlea kutoka utotoni.
nini
Ama jaja alikuwa ametuma upkeep. Juu upkeep ikiwa huwezi teta ukiwa mzae.
Joseph walimtumia na nia muongeleshe.
Angel Gabriel.
Ilikuwa
Mbia tutakuchafua bro. Tutakuchafua. Mnanitishia juu ya kitu yenye sijakosea. Nikwambia tutakuchafua ujue tu hivyo. Oh, mimi siona kama walikuwa wanaambiwa kwa uzuri. Kwa uzuri aje. Binadamu venye anakuwaga troublesome. Binadamu asikizangi. Lazima muoneshe meno kidogo. We have a cross here guys from Iran.
Mwanaume ni ule mmoja
Anasema trikatambe. Kofi tatu. Pa pa pa. Nacheza ukipigwa makofi na Angel Gabrieli.
akikuon,
Kwambia sikwambii tena, nikikuja kesho tutakosana.
it's a warning.
Niko sure lazima Angel Gabrieli alitokea mara kadhaa ndio aconvince Morio wetu. Si once tu. Ile siku ako karibu ku give up ataka kuhepa. Apatane Angel Gabrieli kwa barabara. Mwambia rada.
Unaenda
Tunafika hapo na kama. Mizigo za nini?
walimsoma.
Wanacheza wakitumia magic, unaweza jitoa.
Alifikiria akienda kutoka akawashanga, umejua aje?
Wanatumia magic bana.
Na umejua aje?
Jose. Jose father wa Yesu.
Usikii walijua. Walijua. Walimtumia aongee na yeye.
Angel Gabrieli.
Aongeleshwa. Ilibidi wameongea na yeye.
Sasa kitambo walikuwa nini? Walikuwaga vibe. Hawakuwaga wanaleta ngori na watu kupotelea potelea.
Kunini.
Siku hizi ukikosea Angel Gabrieli atokea kwa kija yako unahama.
Asema magoe.
Landlord ako na majini.
Ama una record. Hadi haizi tokea.
Anazifuga.
Siku hizi akitokea mtamrecord.
Mko live. Angel Gabrieli anatokea kupata ukiwa live kama hapa guys. Nashangaa naonekana kamera. Sikio nakuona. Shit.
Siku hizi tutamrecord, tuonyeshe watu wenye anakaa.
Kila mtu ako live mzee. Anajikuta ameingia kwa live ya wenyewe. Ngori.
Tutamrecord asikam.
Yes, sasa ni ngori mzee. Anashtukia hadi sasa Yesu akazaliwa. Atapiga maenjo mapicha ni aje akipatananga. Kwa sure Yesu alikuwa na visit wangu mbaya.
Kitabu.
Mbaya. Kwanza akiwa mtoi mbaya.
Kwanza wenye tu si wale walianzanga na hiyo ile wale wa kumtembelea walianzisha pace.
Oh, mi nasema angels in terms of angels.
Oh, kumnini.
Kumvisit. Walikuwa mvisit mbaya.
Oh.
Juni wao jo. Kama yeye ni royalty unajua vile ni noma. Kama acha nikamtembelee. Maangel wanapitananga kwa kija ya Yesu. Enda kuona bosi.
Akiwa myang, akiwa binadamu,
Akiwa binadamu, unajua vile ni noma.
akiwa in human form.
Crazy, crazy, crazy.
Alafu pia hawakumpea miaka mingi, walisemanga 33.
Yesu kama by the time ako 12 alikuwa na nyeta 12.
Alikuwa ashaanza
Class 6.
kupreach,
Alikuwa anaambia, anashangaa man, mimi mnanishtua na mimi nilikuwa base.
nikiongelesha wazae
Nikiongelesha wazae venye watasaidika hii life. Kijana mdogo mwenye akili nyingi.
12 years.
Ogopa.
33 nazo ama zilikuwa enough, hata tuseme zilikuwa enough
For the mission.
for the mission. It was a 33 year mission.
Yesu naye alikuwa anataka hadi kumnyukanga before time. Akatumia ile skill ya Kalonzo katikati yao real quick. Yoka!
Anko, hakuna mtu.
Uncle, nice one.
Nice save. What a save by Courtois. And what a shot by Iran.